Ni kitu gani ambacho anakipitia mwanamuziki Ruby? Ni wakati gani mgumu ambao anaupitia katika maisha yake mpaka ifikie stage ya yeye kutangaza hadharani kwamba anatamani kufa, huku akihisi kwamba akifa basi atapumzika na ya dunia, ataenda kupumzika huko na kuepukana na haya maswaiba anayokutana nayo huko duniani. Ni jambo ambalo limewashtusha wengi sana, huku wengine wakimsema Ruby kwa maamuzi yake magumu ambayo anayatarajia kuyachukua, lakini wengine wakimtia moyo, huku wengine wakimwambia usifikirie kwamba ukifa wewe ndio utaenda kupumzika. Apart from kuwaza kufa, bado una nafasi kubwa sana ya kutengeneza na Mungu wako, bado una nafasi kubwa sana ya kutokukata tamaa, kwa sababu yapo mengi ambayo unaweza ukayafanya na uka get relief ama ukapata afadhali ama ahueni kuliko kufanya maamuzi ya kujiua ama kuliko kutamani kufa, kwa sababu vile vile si jambo zuri na hata Mwenyezi Mungu hapendi pia. Sasa imekuwa ni jambo ambalo ni zito kweli kweli, na si Ruby tu, watu wengi sana of course, kuna ile hali ambayo unaweza ukaipitia mpaka ukawaza kufanya maamuzi magumu, na wengine wakafanya kabisa, kwa sababu sio wote wanaojinyonga, sio wote wanaojilipua, sio wote wanaofanya nini huwa wanapenda. Ni kwamba kuna vitu ambavyo vinasababisha wao mpaka kuchukua uamuzi ule. Kwa hiyo watu wengi sana wamesema jamani, Ruby ni mtu ambaye anahitaji ulinzi. Ruby ni mtu ambaye anahitaji mtu wa kumshauri, anahitaji mtaalamu kidogo wa saikolojia aweze kukaa naye karibu, na anahitaji ulinzi wa hali ya juu, kwa sababu mtu akishaandika hivyo inawezekana hata asubuhi isifike ama masiku yasipite mtu akafanya maamuzi. Mwisho wa siku mnaanza kusema da, alisemaga. Sasa baada ya kusema mlichukua hatua gani? Mwingine anaweza kaandika kama ni utani hivi, ama kwa kuwa watu wengi sana wameshazoea kuona kwamba hawa wasanii wanamuziki wengi sana wanakuwaga na kiki, kwa sababu tumetoka tu kumuona nani huyu Nandy siku za hivi karibuni akijitia kitanzi akasema siwezi, maisha haya siyawezi, bora hata nifanye nini, nijinyonge nife huko, lakini baadaye kumbe ilikuwa ni kiki ya wimbo wake. Leo hii Ruby anasema najisikia tu nife nikapumzike na ya dunia. Sasa hii najisikia tu nife nikapumzike na ya dunia ni ujumbe ambao wengi sana wamesema Ruby jamani anahitaji msaada, anahitaji mtu akae naye karibu wa kumencourage. Ni tusifurahishwe tu na hiki alichokiandika hapa, ama tusimuone kwamba ni mpuuzi, ila tunaweza tukampoteza kweli tusipokaa naye karibu. Kwa hiyo watu wengi sana wamemshauri Twitter, watu wengi sana wamemshauri Instagram, na ni posti ambayo aliweza kuiachia usiku wa jana. Nazungumzia usiku wa Jumapili, aliweza kupost kwenye Insta story yake, lakini pengine kuna watu ambao wamemshauri na pengine sasa hivi yuko sawa, na ndio maana hata ukienda pale posti haipo tayari, ameshaifuta, ila ni posti ambayo tayari ilishakamatwa na watu wengi na wakaanza kuijadili. Nimeona pia hata Millard Ayo aliweza kuposti baadhi ya screenshot ambazo watu wengi sana kule Twitter wamekuwa wakimshauri Ruby mara tu baada ya kusema kwamba anajisikia tu afe. Yani sio kutamani, anajisikia. Unajua kuna tofauti kati ya kutamani na kujisikia. Yani kwamba anajisikia tu afe akapumzike na ya dunia. Moja ya watu ambao walizungumza kitu kuhusiana na Ruby ni huyu hapa Flaviana Matata. Yeye aliandika, whoever is close to Ruby should make sure she gets help before it is too late, please. Yani alimaanisha kwamba yeyote aliyeko karibu na Ruby ahakikishe anapata msaidizi kabla ya kuchelewa tafadhali. Kwamba anatamani mtu aliyekuwa karibu na Ruby basi awe karibu, yani afanye chochote kile kabla hatujachelewa, sababu mtu anaposema hivyo hauwezi ukajua kama tayari pengine ameshaandaa hata vitendea kazi. Ni ili tu ule watu mpate ushuhuda kwamba hata kama ikatokea leo kesho hayupo, basi jua kwamba aliandika, tulichelewa na ndio maana kwa lawama inakuja juu yetu na mambo mengine kama hayo. Sasa kuna wengine akamwambia Flaviana Matata, wakati mwingine msiwe keyboard warriors kwa nafasi yako na network yako, una uwezo wa kumaccess Ruby kuliko majority wanao comment hapa. Do something wewe mwenyewe kwanza, usiishie kusema tu ili uonekane ati uko na sympathy. Flaviana akamwambia, una uhakika sijafanya hivyo? Usio mwepesi wa kujaji. Yaani walikuwa anajaribu kumwambia na Flaviana kwa maana kwamba kutokana na ukubwa wako, kutokana na network yako, wewe ndo ungekuwa ni mtu ambaye Hata ukienda kuongea na Ruby anaweza akakuelewa kuliko watu wengine. Kwa hiyo ungejaribu kuplay katika nafasi yako. Kwa hiyo Flaviana akamwambia kwamba mimi tayari nimeshafanya hiko kitu. Hata kama siko karibu naye, pengine nimeshamwendea hewani, pengine nimeshamshauri. Kwa hiyo anahitaji watu wengine waliokuwa karibu naye zaidi ndio waende pale wakamuencourage. Kwa hiyo anasema mtu usiwe mwepesi wa kujeji. Comment ni nyingi sana huku nakutana nazo. Wengine wanamtusi, wanamdhihaki Ruby kwa kitu ambacho amekifanya. Huyu anasema kuna watu wanayapitia kama yake, ajikaze tu, kwa maana ya kwamba sio yeye tu ambaye anayapitia haya, wapo watu wengi sana. Kwa hiyo hana shida ya kulalama wala nini, yeye ajikaze tu. Huyu hapa akaja akacomment akasema, ehe, kama utani hivi hivi, kumbe mtu yuko very serious na akajiua kabisa. Inabidi jeshi la polisi limshikilie na akajieleze ni kwa nini kaposti vile, na si kusubiria pengine watu wa karibu naye kumhoji kilichomjiri. Maskini Ruby. Huyu hapa anasema we mtu ajiue sio rahisi, labda kama kasahau kiporo cha ubwabwa na maharage kilivyo kitamu. Wanasema angalieni maisha ya kaburini marefu sana kuliko tunayoishi duniani hakika. Huyu hapa akaja akasema kwamba kuachwa mara moja unataka ufe, tungekufa mara ngapi wengine. Mwingine akaja akasema nani kasema kufa ni kupumzika, pole yake kule nako mateso yanamsubiri. Ni bora hatubu tu. Huyu kwa alikuja akasema kwamba kuna anyway, huyu anasema kwamba Flaviana dada, kukaa kote Marekani kumbe ulikuwa unashangaa tu watu weupe, hukuwa na ya maana zaidi kujifunza. Si bora ungenenepa sasa, si tujue ulifuata nini huko, sijui amaanisha kitu gani. Huyu anasema we kufa tu tutabaki na Wema Sepetu. Huyu anasema sasa mtu anayetaka kufa anatangaza IG, aache comment wazi, watu wampe namna ya kufa. Yaani kuna watu wa kusema apewe msaada maskini, yatima, walemavu, mateja, lakini yeye huyu ana karibu kila kitu muhimu, kusa ndo ajiue na anaongopa anyway, na anaongopa afe tuone keru. Mwingine akaja hapa akacomment akasema wamekufa watu wenye positive impact na nchi, kama Magufuli atakuwa yeye. Mwenye kutaka kufa haposti, unashtukia tu asubuhi mgomba basi. Yeye anasema aliye karibu na aliye amini aliyeua aliye karibu jamani, anyway. Huyu anasema afu kuna mtu amini, kuna watu tu wanabeza ukute kweli anamaanisha. Mungu akusaidie Ruby, usitamani kufa, be strong dear in very situation. Mwingine wengi sasa nimeona pia hata Clouds kwenye page yao wameweza kuposti kwamba Ruby anatamani kufa na haiko wazi ni kitu gani ambacho anakipitia mpaka kuweza kuandika hivyo na kuwashtusha watu wengi sana. Sasa yeye akaandika kwamba je, ungependa kumwambia nini Ruby endapo utapata nafasi ya kusoma hapa, kuweka comment yako. Watu wengi sana wakatiririka huko akasema jamani, ningependa kumshauri afe tu ili asipate shida hapa duniani na mfumuko wa maisha kutokana na vita ya Ukraine na Urusi. Na mshauri afe haraka ili akaishi maisha ya raha zaidi huko, maana si wanasema kwamba mbinguni huko ni hakuna shida, ni raha tu, kula, kusifu na kuabudu. Basi sasa kama vipi awai mapema nafasi huko akaitumia sauti yake vizuri ya kuimba na kusifu, huku akiishi maisha ambayo ni mepesi mazuri bila usumbufu wa Kusa na Aunty Ezekiel. Huyo anasema nani kamwambia kuna kupumzika huko? Huyo anasema depression is real. Huyo anasema wasanii wetu wasaidie juu ya nini cha kuandika katika mitandao ya kijamii. Hizi kiki haziwasaidii, watakosa msaada pindi wanapohitaji kwa michezo yao kuandika visivyofaa kujipa kiki. Huyo anasema huyu manzi stress za mapenzi na mahusiano ya watu yanamtesa sana. Kwa anamaanisha kwamba ana stress za mahusiano ya Kusa pamoja na Aunty Ezekiel, ndio maana pengine anatamani hata kufa. Huyu hapa anasema aseme kabisa tunasafirishia wapi jamani. Wanasema kwani Ruby? Anyway, huyu anasema kwamba over expectations kills her. Huyu anasema kwamba somebody to talk, I mean talk to her please. Watu wanapitia mambo mengi. Wanasema kufa hafi cha moto atakiona, wenzie wako ICU nao wanapambania maisha, yeye anatamani kufa. Yeye anasema ningependa kumwambia kuwa dadangu Ruby, dunia inapambazuka kabla yetu na kiza kinaingia kabla yetu. Hivyo basi kuna wakati maumivu yamekuwa sehemu yetu maishani, lakini yasikufanye ukose amani ya Dunia hii. Trust me, njia nzuri ya kuondoa dhama katika nafsi ni kusahau yaliyopita. Wanaokutegemea ni wengi sana, please usiwaangushe kisa maumivu ambayo umekutana nao janani. Mimi ni fans wako namba 1, pia naomba usiniangushe X Generation. Pia anasema dunia tunapita dunia kuna vitu vingi, shikilia tu usemi wa kwamba kuwa uyaone sio magorofa, mojawapo ni hayo yanayokusumbua mami wangu, usikate tamaa, pambana. Kwa wengi sana wameweza kumshauri vya kumshauri, wengine anamwambia aendelee kubaki kwa sababu sio kwamba huko anaenda kupumzika na ya dunia, otherwise atengeneze vizuri kabla ya kwenda huko, ndo labda ataenda kupumzika, lakini sio kupumzika hivyo, kwa sababu hata kuimba tu wewe unasifu tu na kuabudu muda wote sio kwamba ni kupumzika, ila tu ndo vile. Kwa wengi sana wamemshauri Ruby aendelee kuishi, wengine wanamwambia aache ujinga, wengine wanamwambia afe. Lakini kwa upande wako wewe ambaye unanisikiliza, una kitu gani cha kumshauri Ruby aliyefikia hatua hii kabisa? Anakwambia najisikia tu nife nikapumzike na ya dunia. Wewe una kitu gani cha kumshauri mtu ambaye amefikia katika hii hatua? Ama ungependa kumwambia nini Ruby ambaye amefikia katika hii stage? Achilia comment yako, tutapita nayo. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.